إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wa sallam, saddidu wa qaribu wa abshiru fa innahu lan yudkhila aljannata ahadan amalu. Qalu wala anta ya Rasul Allah? Qal wala ana illa an yataghammadani Allahu minhu bi rahmatihi. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema zake anazotuneemesha kila leo. Ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila sekunde, kila dakika, kwa kila kile ambacho anatupitishia katika maisha yetu. Na kwa muda huu tuliokuwa nao, basi ni jadiri, ni haki yetu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ametuchunga chunga kwa mapenzi yake na kadari yake na fadhila yake kubwa, akatuongoza tukaja pahala hapa patukufu katika muda huu ambao haridhiki kumuona yoyote miongoni mwetu akiwepo sehemu nyingine isiyokuwa kama hii.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuchunga na ametukurubisha na kutukusanya hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapema akubali malengo yetu ya sisi kumkimbilia katika kiwanja kama hiki. Lakini pili, nachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sote, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye pamoja na tabu, misukosuko, shida za hapa na pale, changamoto, lakini kamwe hakurudi nyuma katika kuhakikisha umma huu unaongoka kupitia kinywa chake na juhudi zake na kutekeleza risala aliyoipokea kutoka kwa Allah. Alhamdulillah, ameifanya kazi hiyo vizuri, na mwisho karibu na kifo chake alituambia, taraktukum ala almahajjati albayda, mimi naondoka lakini sina shaka, najua nimekuacheni ala almahajjati albayda, juu ya mafundisho meupe kabisa yasiyokuwa na kigagaziko kwa lugha ya sasa, wala mbamba, mafundisho yaliyotulia, lailuha kanahariha, namna yalivyokuwa wazi hayana tofauti, si mchana wala si usiku. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wenye kuyapokea na kuyaenzi na kuyatumia mafundisho haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili yatusaidie katika maisha yetu mafupi ya hapa ulimwenguni, na iwe ni sababu ya sisi kufanikiwa siku ambayo kwamba hakuna itakayomsaidia mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salim. Ndugu zangu, nachukua nafasi hii kuwahusieni kwa wasia bora, wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo, na tujitahidini sana tumche Mwenyezi Mungu huku tukijua kwamba hakuna kitakachotusaidia hapa ulimwenguni na pale tutakaporudi akhera isipokuwa ni ile sehemu ya takwa yetu, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, bado tupo katika mwezi wa Rajab, japokuwa tunakaribia mwisho mwisho, takriban tumebakisha wiki moja kuingia katika mwezi wa Shaabani. Mwezi wa Rajab huu unaomalizika ni mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameuita Rajabul Asammu, na pahala pengine ameita Rajabul Aswabu, na kama ilivyojulikana Rajabul Mudhar na majina mengine. Rajabu hii inaitwa Rajabu Kiziwi, maana yake Rajabu isiyopenda na isiyokubali kusikia mlio wowote wa silaha, Rajabul Asam. Rajabu isiyokubali kusikia kelele za aina zozote za kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni matusi, kushambuliana, mijadala isiyokuwa na maana. Ndani ya Rajab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu humo. Kwa hiyo imezoeleka katika mwezi kama huu mtu kutafuta kila ngazi ya kupanda zaidi katika kufanya mema na kukimbia yale ambayo kwamba yatampomosha katika kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia inaitwa Rajabul Aswabu, Rajabu yenye kumimina thawabu kwa wingi sana. Maana yake nini? Ukifanya jambo dogo la kheri, thawabu zake ni nyingi mno. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuitumia vyema na kuifanyia kazi Rajabu yetu. Mimi ningependa katika hutuba hii ya kwanza kumalizia kwa kuzungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Rahim sana, ana huruma. Mwenyezi Mungu miongoni mwa majina yake ni Rahman na miongoni mwa majina yake ni Rahim. Majina haya yanatuonyesha sisi Mwenyezi Mungu ni nani. Sikiliza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, imepokewa na Imam Muslim na mpokezi wake wa moja kwa moja ni Abu Dharr. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanzia mbali, anasema sadidu, kuweni wa kweli. Sadidu, kuweni wa kweli, na hata katika matendo yenu kuweni wa kweli. Maanake kuna ukweli wa vitendo na ukweli wa maneno. Ili mradi kuweni na sadadi, jifungeni juu ya usawa na ukweli. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Akasema wa abshiru, na msiwe wanyonge, kuweni na desturi ya kufurahi furahi kila wakati, kuweni na bishara ya kufanikiwa mambo yenu duniani na hata akhera. Usiwe mnyonge na huzuni kila wakati, mkono wako uko shavuni. Abshir, Muislamu anatakiwa wakati wote ana basatatul wajhi, ana bishara usoni, ukimtizama anakuvutia. Lakini akamaliza akasema waqaribu waqaribu, na karibisheni mambo, kuweni karibu karibu, pokeeni mambo kwa mukaraba, pokeaneni, saidianeni. Mambo matatu haya ndio sifa zetu sisi. Akamalizia hadithi hii na mimi namalizia hutuba ya kwanza, akasema fa inna, kwa sababu lan yudkhila aljannata ahadan amalu, hakuna mtu ambaye ataingia peponi kwa sababu ya kitendo chake. Hata swala hii swala ambayo tutaiswali hapa sasa hivi haiwezi ikakuingiza peponi. Saumu itakayokaribia huko inakuja baada ya Shaabani, itaingia katika mwezi wa Ramadhani, pia haiwezi kukutia peponi. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote katika matendo. Maswahaba walipofika hapa wakamgeukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulallah, hivi hata wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu bwana mtukufu hutoingia peponi kwa matendo yako? Akasema wala ana. Mtume hakuwa mbinafsi, sema wala ana, hata hivi mnavyoniona mimi pia, illa an yataghammadani Allahu minhu birahmati, ila Mungu anigubike na anifunike kwa hiyo huruma yake na rehma yake. Sina uwezo wa haya ninayoyafanya kama mtume wenu anasema eti ikawa ndio sababu ya mimi kuingia peponi, isipokuwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndio itakayonihitari mimi niingie peponi. Ndio maana hata katika dua zetu unaomba dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, mwisho birahmatika ya arhamar rahimin. Malizia na kipande hichi na kuomba haya Mwenyezi Mungu kwa msaada na sababu ya rehema zako ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndio pale akasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Manake Muhammad, waambie hawa waja wangu, waja wako wepi? Alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao walichupa mipaka ya madhambi katika maisha yao ya kila siku, sio madhambi madogo madogo. Asrafu, yani walichupa mipaka, walifanya madhambi mpaka wao wenyewe wakajiogopa. Kuna baadhi ya mtu ukimwambia bwana swali, ataambia ni swali nini na hawa watu nilowaua mimi? Magomeni yote nimeua watu, Kariakoo nimeua watu, ni swali nini? Swala itanisaidia nini? E bwana wewe swali, ambia kwa ushirikina na uchawi niliofanya huko kazini na katika biashara yangu, sijui kama nitakiswali mimi swala yangu itakubalika. Kila mmoja huwa anajiogopa kwa yale aliyoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hawa la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na hiyo rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu yakfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Yeye tena akasema innahu huwa, ilikuwa inatosha tu innahu al-ghafurur rahim, akasema innahu huwa al-ghafurur rahim. Yeye Mwenyezi Mungu kwa hakika ni mwingi wa kusamehe na ana huruma sana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaikum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tunamswalia tena kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu moja katika sifa zake na majina yake ni huruma. Yeye ni Rahmanu, ni Rahim. Na kama tulivyoona punde katika hutuba iliyopita, anasamehe mambo yote hata yakiwa yako namna gani. Tena akasema la taqnatu, msikate tamaa. Mufakirun na wanachuoni wanaichukua aya hii, hawaibakishi tu pia katika mambo ya muamala na Mwenyezi Mungu kimadhambi, kwamba ulimkosea Mwenyezi Mungu ukajiona una madhambi ukakata tamaa. Wanasema hapana, hata katika mipango yako ya maisha sometimes huwa ukajipangia mambo ufanye duniani, katika biashara zako, katika kazi zako, katika harakati na mipango yako na kila kitu chako, ikawa umeanguka, mipango ile ikawa imekwenda kinyume na matarajio yako. Mungu anasema la taknatu min rahmatillah, inuka, pangusa vumbi na mchanga, kaza buti, endelea. La taknatu min rahmatillah. Usione umekosa au umekosea ikawa basi wewe unapiga kelele mimi nini ya Rabbi, kwa sababu tu ile mipango yako ya mwanzo imekwenda kinyume. La taknatu min rahmatillah, inuka, simama tena katika utaratibu wa maisha yako, tafuta kingine, pambana, Mwenyezi Mungu atakufikisha unapopataka kwenda. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Kwa bijumla, Waislamu tusemeni ukweli, katika mambo mengi tumefeli feli, tunaongea wenyewe hapa, tumefeli feli. Uchumi wetu mbaya, upande wa mambo yetu ya kijamii yamevurugika vurugika, basi mpaka huko majumbani katika ndoa zetu kubovu bovu. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa. Ile inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Manake Mwenyezi Mungu pia anarekebisha mipango yote. Tujitathmini, tulikosea wapi, nini kilichosababisha tukawa katika hali hizi, sisi wanyonge, wakati Mwenyezi Mungu hataki sisi tuwe wanyonge. Anasema wa antumul a'launa, nyinyi ndio watukufu, nyinyi ndio viongozi, nyinyi ndio makhalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmefeli wapi? Tukutane, tuzungumze pamoja, tutizame kule tulipotoka, wapi tulikosea, na kikubwa tuondoshe haya mambo yetu sisi wenyewe kila siku ya kugombana wenyewe kwa wenyewe, ya kupingana pasi na sababu, ila kwa sababu tu fulani. Nimemwambia mtu mmoja juzi, kwa nafasi hii aloniteua Allah subhanahu wa ta'ala, nikamwambia hii ni fursa. Hii ni nini? Ni fursa. Mwenyezi Mungu ametupa fursa, tukae pamoja tuangalie. La taqnatu min rahmatillah, sikate tamaa, sikate tamaa. Na tusiangalie tena sasa zile tofauti zetu ndogo ndogo. Tuna tofauti zetu ndogo ndogo, lakini kwa namna tunavyokwenda nazo zinakuwa kubwa katika kutukwamisha. Wenzetu hawana hizo, wanajua kwamba wametofautiana nao, Lakini zile tofauti zao inakuwa ni sababu ya wao wanaifanyia kazi aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lima la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Kwa nini hamfanikiwi? Kwa nini hamtulii wakati Mungu amekuumbeni tofauti tofauti tofauti? Mtizamo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi tofauti zetu ndio sababu ya kufanikiwa, lakini sisi tofauti tuliokuwa nazo ndio sababu ya kukwama. Wallahi niwaambie ukweli, wenzetu hivi sasa wanafikiria kwenda kuishi katika Mars juu huko mbinguni. Je, uko uwezekano wa kuishi huko, wakafanya biashara huko, wakajenga majumba, wakaendesha malori yao huko? Je, uwezekano huo upo? Mimi na wewe mpaka leo bado tuko makaburini, bado tunapambana, talakini inafaa au haifai? Ai, anayeona inafaa aitumie, na anayeona haifai aiache, na wasigombane hawa watu. Ndio mtizamo. Wala yazaluna mukhtalifin. Mwenyezi Mungu anasema binadamu hawatopatana. Mungu amewaumba tofauti tofauti, na haina siku akawa mwanadamu mmoja. Maadamu tuko wingi hapa, hatuwezi kuwa mmoja. Kila mmoja ana rangi yake, kila mmoja ana tabia yake. Lakini tunapokuja katika la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, tuwe kitu kimoja. La taknatu min rahmatillah. Ndugu zangu, tusikate tamaa, tushikane na wala isifike pahala tukategemea sana, kama tulivyoziona aya iliyotangulia, matendo yetu. Matendo ya mwanadamu siku zote yana upungufu, huwezi ukafanya kwa 100%. Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndo ana 100% katika matendo yake. Mimi na wewe tunatofautiana, mwenye 20%, mwenye 10, Walid Alhad ana 5, mwingine ana 50. Tuzichanganye hizi, tuzipige plus plus zitoke 100, ndio tutakapokwenda tukafanikiwa. La taknatu min rahmatillah. Si asilimia tofauti, ninavyotenda mimi ni kidogo, wewe unatenda zaidi. Basi la tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msifikie pahala ukasema mimi ndio zaidi, eti kwa sababu mimi naswali raka 20 yule anaswali raka 8. La tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mungu anajua mcha Mungu wa kweli ni nani. Nimalize. Ibnu Ataillahi Sakandari katika hikami zake, hikma ya kwanza kabisa, hikma ya kwanza, ana hikma nyingi. Hikma ya kwanza anasema hivi: min alamati al-i'timadi ala al-amali nuqsanu rajai inda wujudi zalali. Anasema miongoni mwa alama za mtu kumuona anategemea sana anachokifanya kwamba ndiyo kitakachomvusha na sio Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ile pale anapokosea ukamuona yeye anakosa matumaini kabisa. Ukimwona mtu amepanga mpango wake wa kuuza mfano biskuti na ghafla ikawa haziuziki, baada ya pale ikawa amenyong'onyea, basi huyu ujue anategemea zaidi matendo yake na hamtegemei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema min alamati al-i'timadi ala al-amali nuqsanu rajai inda wujudi zalali. Tusitegemee sana matendo yetu, tutegemee maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutegemee kile alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuichanganye katika kupendana, kusaidiana, kuwa karibu. Na tukimwona mwenzetu ametoka, tusimcheke, tumvute, tuwe naye katika kundi ili twende naye pamoja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bitahqiq minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim.
Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'i alkhaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fi dunya wal akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salat.